Acha amalize kwanza, angalia confirm kama ni hiyo.
Na yenyewe ilikuwa imewekwa vizuri sana.
Mwambie it is it a must mchukue vitu.
Inakaa ile sehemu ambayo ilikuwa imewekwa hata mzee angeona. Unaona venye inakaa, ilikuwa imewekwa vizuri sana. Baba Kimberly anajua.
Sikia saa hii.
Baba Kimberly anajua.
Sasa na ule huyo mwanamke Baba Kimberly wako naye kwa mahusiano ya kimapenzi.
Hey.
Tena.
Lakini sasa kulingana venye wanahusiana na Gavin, huyo mwanamke atakapokuja hapa ndo Gavin ataweza kuambia wanajuana kivipi.
So
Sasa kuna yule mtu ambaye umepea hiyo title deed na ni mtu wa jinsia ya kike.
Kike.
Na ni mtu wa jinsia ya kike.
Ni mwanamke ako nayo title deed.
Na huyo mwanamke Gavin anamjua na pia baba anamjua, Baba Kimberly.
What?
Eh.
Hello, hello guys, welcome to JM Show. So guys, we're here na tunaendelea na story ya Kimberly. Na tunangojea daktari, ulikuwa umesema 1.5 hours.
1.5 hours watakuwa hapa. Na natumai in the next one minute watakuwa hapa.
Wakuje tu haraka sana.
Maana sasa wako njiani. Walienda Mama Gavin na mtoto wake, sio? Wacha tuwasubiri, baada ya dakika moja watakuwa hapa.
Na Gavin ni kama yeye ndiye anawaambia wewe twende, chukua leta.
Hata tu awalete, si amekuwa akiwaleta.
Unajua sasa ni mama, lazima atamuongoza. Maana kile kitu ambacho kimefanyikia mama yake hakuwa anatarajia.
Hata ndio wale.
Umewaona?
Ndio wale. Ndio wale. Ndio wale.
Wa.
Eh.
Wa.
Sasa kama kuna mtu atakuwa na furaha sana kwa hiki kikundi, ni Kimberly.
Na amedance.
Kimberly leo ataenda nyumbani kama amefurahi, maana atakuwa amepata stakabadhi yake nyingine.
Cheni daktari.
Sinaona nilikuwa nakwambia wewe ndio unajua pale mama yako na wewe.
Acha kuongea hapa dadi.
Na mumeitoa wapi?
Mimi sijaonanga kitu kama hiyo.
Hujaiona?
Sijaona.
Yeah.
Kwa hiyo nyumba yeye na mama yake
Hujaiona hii title deed?
Si ndio hii bana, this is what you wanted you people.
ndio wanajua.
Simalize haraka haraka.
Sawa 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 sawa.
Sipatie daktari.
Patia daktari.
Hebu peana kwa daktari. Hebu.
Oh, simalize nini?
Acha amalize kwanza, angalia confirm kama ni hiyo.
Na yenyewe ilikuwa imewekwa vizuri sana.
Mwambie it is it a must mchukue vitu.
Inakaa ile sehemu ambayo ilikuwa imewekwa hata mzee angeona. Unaona venye inakaa, ilikuwa imewekwa vizuri sana. Na naona iko sawa.
Yeah.
Iko sawa kabisa.
Yeah.
Mtoto wangu Kimberly unaweza jiangalilia.
It's okay.
Sijaona, sijaona.
Mzee hujaiona kitu kama hii kwa nyumba?
Sijaona, sijaona. Zangu ndio ziko lakini sio kama hii.
Hata hawajai kuonyesha.
Yeah.
Wa.
Yeah.
We. Hata imekaa mzee hata.
Walijua na toto yake.
Hata na inakaa sijui.
Bana, unajua mnaweka meeting mingi Jay, please, please, please. Mna
Unaona hata pesa ya huyu alikuwa napewanga huyu na napatia
Yeah.
Dad, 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 please.
yana. Sio hii tu.
Hii story ishe. Oh yeah.
So,
So focus, focus. Please focus.
Sawa. Daktari.
So ongea na daktari wako.
Unajua sasa ningependa aendelee hivyo kucheza cheza kwa masaa 6 hivi.
Kidogo.
Maana ni mtu ambaye amenihangaisha sana tangu kwa wale watu ambao nifanyia kazi. Huyu mama pia nimekuwa mfano ya wale watu ambao wamenihangaisha sana.
Hata mimi leo umeniwekea yeye, hata nidharau.
Lakini sasa kwa vile hatuna muda wa kupoteza.
Hata kudharau tena.
Hata nidharau tena.
We, kumbe pia wewe naona.
Unaona? Saa hii nitaona furaha. Kwa maana yeye anajua ghadhabu kama hii asipate tena.
Hii ni dunia, hii yote itaisha.
Na sisi tunajua daktari tunaweza kuita saa yote.
Are you people now boring?
Wa.
Kimberly cheka tu, lakini unajua hii ni dunia.
Sawa daktari.
Sasa kwa vile kuna mambo
Daktari,
Sasa sikiza.
mengine nafaa tushughulikie. Mzee unaweza mguza awache kujikuna, kucheza cheza.
mguze awache kudansi.
Alafu akuja simama hapa.
Daktari,
Kuja simama hapa.
Ule usimame pale ulisimama saa hii.
Don't force her. Acheni mkuharakisha.
Na amesweat.
Mama, uko sawa?
Sijali.
Amesweat. Kwa hivyo je, pia unafurahia?
daktari, daktari.
Sijali, ni dunia tu. Mbinguni hizi vitu hazitakuwa.
Mama, uko sawa?
Mwacha hata niambie daktari asante.
Sasa umeona vile kudharau watu ni hivyo hivyo.
Daktari,
Ah, dada aje kuongea vibaya. Uko sawa mama?
Sasa mara ingine kudharau mwingine utasikia kubaya.
Mama, uko sawa? Eh?
Niko sawa.
Unaona sauti imerudi.
Nimechoka sana.
Umechoka?
Surely.
Unaona sauti.
Ni dunia.
And you are laughing now.
Kimberly, ulikuwa na jambo?
nilikuwa nasema asante sana. Nimeshukuru, nimeona title deed ya shamba ingine imekuja. Bado kuna zingine nyingi zitakuja.
Unajua mimi nilikuwa nishakuahidi kwamba
Yes,
Bless
safari tushaanza
asante sana.
helping others.
na najua
Thank you so much. My mom will be happy in that hospital. She's going to be happy.
hata akisikia umepata hii najua hata atapona.
Akiwa na
She's going to be very happy.
Sasa mama, natumai kila kitu, mambo yako yote umeacha, ile mambo mbaya ambayo umekuwa ukifanya.
Mama unafeel aje?
J, J, J.
Ah, si kwa ubaya.
Daktari mwambie yeye awache hata kusumbua kwa nyumba, yeye akuwe mtu kamilifu.
Kwani anasumbua mpaka kwa nyumba?
Maneno mingi sana.
Mzaeni kama ndio umeanza kufunguka macho.
Mara anastakiwa, kila mara anastakiwa. Leo nimepata uwezo wako.
Niambia kwamba mzee ni vile tu anakuanga amekaliwa na kuna vitu ambavyo alikuwa amefanyiwa.
Utaendelea.
Ndio maana alikuwa haongei.
Ni kama hiyo kamba imekatika.
Hiyo kamba lazima ikuwe imekatika.
Imekatika.
Maana mimi ndo niko kwa usukani.
Imekatika.
Baada ya hapa mzee ataishi kwa amani.
Umetusaidia tulete daktari mzuri.
Na hakuna jambo lolote ambalo litakuja kumtatiza hata baada ya hiki kikao. Ataishi akiwa sawa. Hata kama alikuwa ametatizika atakuwa sawa.
Sawa sawa.
Sasa
Daktari, nashukuru sana. Umefanya kazi mzuri we.
Umefanya kazi nzuri, amefanya kazi nzuri.
Jay, let me ask you. Sincerely, wacha nikuulize kiswali Jay, please.
Niulize.
Dad, nataka niulize Jay kitu from today, then you tell me please. Jay, nataka uniambie. Is there any share that you are getting from this girl?
No.
Kuna share yote unapata?
Hapana.
Why are you happy? Chochote ambayo inafanyika against these people, you're always happy. Why?
Utulivu.
Unajua mimi sina shida.
Utulivu imerudi.
Hapana, no.
Usiwarivilie ile mpango tuko naye, usiwarivilie ile mpango tuko naye.
Ni sawa basi.
Wacha tu achukue.
Daktari.
Wacha tu achukue.
Unajua Gavin, ni Kimberly alitafuta Jay.
It's okay, daktari, ni kweli.
Si wewe ulimtafuta.
Ni kweli.
Sasa lazima afurahie maana Jay, Kimberly alikuwa amemlalamikia kwamba amenyanyaswa. Hata baada ya kujua hiyo mambo yote, tukajua kwamba kuna mambo mengi sana yamekuwa yakifanyika mgongo wake.
Daktari, Ni sawa, ni sawa. Nasema unajua yeye ni kama judge, anastahili kuwa hafai kurely kwa side moja. Hafai kuwa hao wengine wakiumia yeye anafurahia. Yaani wewe daktari, unajua wewe uko chini. Inua macho juu daktari, angalia juu, angalie. Meno yake yote iko nje.
Mimi Nishamuona ako na furaha maana amerejeshewa kila kitu ambacho kilikuwa
Kama mkale yote nje.
Bro, bro, bro. Okay, mimi sina shida na mtu yeyote.
But you're happy, you're happy for.
Hizo ni karatasi ndiyo amebeba.
Ah, sasa kitu yenye iko hapa ni bro, mimi wanatetea mtu mwenye ni mnyonge.
Hii si karatasi, ni samba.
Na ukiangalia ndio maana nilikuwa nauliza kama
Kwanza Kimberly dakika kitu kadogo, Kimberly kitu kadogo achukue tu. Achukue tu.
So mimi kitu yenye imenifanya nifurahie ni kwa sababu at least kitu yenye inaitwa justice is served.
Something we are planning.
Sawa sawa.
Na mbona pande yetu kudance hiyo sisi ulitupatia mimi nimedance, huyu mama sasa umeweka yeye amedance. Hiyo ni justice kwake. Ama justice is applied one side.
Okay, just ni ile Unajua ukiambiwa kitu ukubali, inaisha.
Sawa, next unapanga Okay, they've danced. Mimi nimejukua na next gani?
You not see heaven.
Wakunie. Next, si ndio? That is what you want now, eh?
Daktari, una kitu anasema? Ufanye tu hivyo vile anasema.
Sasa kijanangu,
Ama wanataka
I don't want to argue.
Kama si
arudiwe?
I'm very happy.
daktari, walai kama si daktari angekuwa hapa.
Ama mnataka rudiwe?
Yeye angenyama.
Msichana wangu,
Daktari tutakuwaita tena.
Yes, daktari.
Ni wakati wenu wa kucheka.
Daktari, yes.
Wacha tusikize daktari basi.
unajua msumeno ukata pande zote.
Chekeni wakati wenu wa kucheka.
Hakuna mahali inabakisha, ukienda mbele inakata, ikienda nyuma inakata. Na nilikuwa nimekuambia kwamba kila mhusika lazima atarejesha kile kitu ambacho ameshika ambacho si chake. Na ndio maana nikakuahidi kutoka mwanzo kuwa kila kitu chako kitarejea hata kama ni moja baada ya nyingine. Na ndio maana leo umepata hiyo title deed. Na hata sahii mama sahii haongei.
Asante sana.
Unajua mama anakuanga mambo mengi sana. Leo nashangaa haongei kwa nini?
Sasa hiyo ametulia. Mam.
Jay, achana madheka.
Unataka niongee? Nimewaambia kilicho na mwanzo kiko na mwisho.
Sawa, tunaacha. Sawa, daktari.
Na hapo ndo tunakuambia kwamba mwisho ni kwamba umerejesha title deed ambayo si yako. Na pia mwisho ni kwamba hiyo mambo yote ulikuwa unafanya mambo mbaya imeishia hapo. Labda utafanyia mtu mwingine huko nje, lakini si kwa hii familia. Sasa nakuahidi kwamba hata ukijaribu na njia gani, hakuna kitu ambacho kitafanyikia hii familia kwa mara nyingine.
Tumesikia, tumesikia.
Umesikia.
Ay, na bado uko na kiburi jamani.
Lakini sasa wacha tu aseme amesikia, lakini uzuri ni kwamba nishasema.
Mama, achana naye.
Sasa habari yako Baba Kimberly?
Yangu tu ni ile niliwaambia.
Uko sawa.
Sawa.
Kuna chochote labda pia inafaa urejeshe?
Niko tu, mwacha tu iwe vile mmefanya, si mmetumia nguvu zako. Mimi sina maneno, lakini si tunawachia Mungu.
Sasa kuachia Mungu sio hoja. Hoja ni kwamba uko na chochote ambacho chenye si chako, labda kando na logbook, kuna chochote yafaa urejeshe, sio?
Mimi sina kitu ya kurejesha kwa sababu hata hiyo logbook ilikuwa yangu, nimepeana tu kwa hiyo heshima.
Kwa ile heshima ulirejesha kwa uzuri ama ilikuwa baada ya kufanyiwa?
Nimemrejeshea, lakini si nimemwambia hiyo pia ni cheti. Hiyo ni karatasi.
Sasa nilikuwa nakuomba ukuwe tu useme tu kweli. Kuna uko na title deed ya shamba ambayo ulikuwa umeweka mahali, ulikuwa umenunua mahali, uko na title deed?
Kuna
Kando na ile hiyo logbook.
Daktari yako sasa pia naye imezidi.
Hiyo sasa sina.
Imezidi tena ingine.
Hiyo sina.
Unajua ni vizuri kuuliza ndio kila mtu ajue. Sawa sawa.
Ndio nimemwambia yenye nilikuwa naye, si yenye msichana yangu alikuwa ameitisha, si nimerudisha.
Akatae akubali.
Sasa si nini, mngetuacha tu tuwe tu na amani, ama mtaki pia amani pia tuwapatie.
Hapana dad. Title deed anaongelelea. Do you remember ile shamba fulani yenye ulikuwa umejenga hapo?
Nimetenga shamba mingi.
Ile yenye ulinipeleka?
Ile nilikupeleka.
Mm.
Sio ilikuwa yangu, nilikuwa nataka ujue vitu zangu ndio hata nikienda mbele yako mapema utajua zile vitu zangu.
Kimberly, surely.
Mm-mm.
Ningependa kama mtoto awe na heshima, wacha kuendelea kupita kiasi.
Kimberly, surely, unaendelea kuzidi surely.
Daktari ndiye amesema, hata ni yeye amefanya nikakumbuka. I had forgotten about it. Ni yeye amenikumbusha.
Ona vile niko Kimberly.
Surely, Kimberly.
Ona vile niko.
Zingine usikuwe na huruma my sister, please.
Usipite hapo
Hapana.
Now you're talking about huruma, Gavin.
tafadhali, usipite hapo.
Unajua
Okay.
Mimi nikiumia, did you think about kunihurumia?
kuna mtu ambaye
Mamangu anaumia saa hii hospitali.
Sawa.
Mmefikiria kunihurumia?
Sasa mamako kuhurumia ni sisi ndio tumekosea.
Hebu tulia.
Hata mimi nimerudi nyuma, tutaenda tumuone tu.
Mamako kunini sisi ndio tumekosea. Surely.
Tutamuona, tutaona yeye.
Akiwa hosi tumekosea.
Daktari,
Please, please,
unajua
I want that other one.
rudi chini.
Kuwa na huruma
kuna mtu
Rudi chini kama.
surely.
ambaye
Whatever you've done since from the beginning up to now.
I want that other one.
All of these things, what do you want now?
Sijatumia force kuitisha.
Or ama kuna kitu unataka, what is your intention?
Sijatumia force kuitisha anything.
Intention yako ni gani?
Kila kitu irudi kwangu.
Okay, bro.
Wewe usinitaje mambo na bro hapa. Na wewe ndo unamrudilia uko pande yake all the time.
Huyu Kimberly naona hata atanitoa kafara nisipochunga.
Wachana na hiyo. In fact this guy, in fact huyu hata huyu jamaa hata ana utu.
Daktari, do your work.
Kama si daktari bro, hayo walai nyinyi mngeona tu saa hii.
Rudi hapa kwa daktari afanye kazi yake. These people are very malicious.
sasa unajua kuna mtu ambaye unaweza fanyia huruma, lakini kuna
Tunaenda mahali naenda mahali kwa mkutano tunaweza enda ama
Just remain there.
watu ambao huwezi fanyia huruma. Sasa mtu kama Baba Kimberly kwa yale matendo ambayo amefanyia mtoto wake, si mtu ambaye unaweza fanyia huruma. Maana kutokana na ile mambo, kutokana na ile vitendo ambayo amefanya, ni vitendo vibaya sana. Sasa tukirudi kwake, tulikuwa tunamuomba tu, maana kuna ile karatasi ambayo amebakisha kando na ile logbook. Unajua sikutaka alete zote.
si tulisalimiana Kimberly tuka forget hiyo.
Daktari, daktari, can I ask you a question?
Ask.
Hiyo title deed iko na nani? Because it seems like hata yeye hana hata jua iko na nani. I want to know who has that title deed.
Sasa ndo nilikuwa nakuja hapo. Nilikuwa nakuja hapo. Maana hiyo title deed anasema ako nayo. Nasema ako nayo. Si yeye ako nayo. Ni mtu mwingine ako nayo.
Alipea mtu mwingine.
Kuna mtu mwingine amemwekea kama sijui ni treasurer ama ni secretary wake.
Dad, who's that?
The treasurer.
Tena.
Treasurer?
Kwani ako na treasurer?
Sasa unaona.
Dad, who is that?
Mnaingia sasa hii mnaingia kwa hizo ni business deluxe, hamwezi jua.
Huyo ni nani?
Hizo ni details, hamwezi jua.
Unajua nimesema tu.
Kuna business associate. Sasa mpaka zile vitu tumenini kwa gharamia kwa jasho tukapata hizo pia unataka.
Imagine. Surely.
Hey, hiyo sasa tunaenda tu hapa chini sisi wote.
Kai.
Kama itabidi ni hivyo.
Sasa lakini mzae kuna title deed yenye kwa mahali, si ndio? Kubali tu.
Hakuna, hakuna. Hata hakuna.
Hakuna. Daktari anasema iko.
Lakini
Hata ukienda kwa search utapata kama niko na inge. Mnataka nirudishe nini?
Je, turudi kwa daktari. Could you please tell us who has that title deed?
Unajua mzee, pale ambapo mi naona wewe huoni, wewe unaona tu hapo. Sasa kuna yule mtu ambaye umepea hiyo title deed na ni mtu wa jinsia ya kike.
Kike.
Na ni mtu wa jinsia ya kike.
Ni mwanamke ako na hiyo title deed.
Na huyo mwanamke Gavin anamjua na pia baba anamjua, Baba Kimberly.
What?
Eh.
Kuanzia wapi?
Sasa mimi sitayaongea maana kulingana na yale mahusiano, kulingana na
Is it Mama Gavin or ni
Amesema
venye wanajuana
someone else?
tambua hao wenyewe ndio wajui.
wenyewe watakujua jua hapo.
Sasa hiyo, wacha nikwambie. Hizo business magnets. Huwezi kuwa unajua saa hizi biashara nani yako. Sasa hiyo ni sasa ni kugonganisha. Kugonganisha. Sasa unataka nikonde kuliko vile nimekonda. Mimi sasa ukitaka mimi nitakukufa nikuachia hata hizo vitu unahitaji hitaji tu.
Dad, it's so simple. Anasema the person who has that title deed is a lady.
Na basi Kimberly si ungewachana na hizo vitu
Who is that?
Sasa
sasa.
I just want to know who has it.
Okay,
Me, I
What is the
Gavin.
don't want to fight you.
problem?
I want to know who has that title deed.
At the end of the day hizo vitu hata kama ziko ni sini zako bado.
Tuambie ni nani ako nayo? Nani ako nayo?
Gavin, kuna mtu yeyote mwenye unajua?
Mimi sijui.
I don't know.
Sasa Gavin hawezi jua.
Hata daktari ameniambia tu saijui.
Gavin hawezi jua.
Wallahi sijui.
Hata mimi nimesikia saa hii.
Ni Baba Kimberly anajua.
Baba Kimberly anajua.
Sasa na ule huyo mwanamke Baba Kimberly wako naye kwa mahusiano ya kimapenzi.
Hey.
Guy.
Tena.
Lakini sasa kulingana venye wanahusiana na Gavin, huyo mwanamke atakapokuja hapa ndo Gavin ataweza kuambia wanajuana
Ngoja.
So
kivipi.
Ni mwenye najua,
Tena.
the person that has that title deed
ni mwenye mimi najua vizuri.
Hey,
ako kwa
Do I know her very well?
Amesema unajua baba yako najua.
relationship with my father. And Gavin knows that lady too.
Sasa unaona ile shamba ambayo alinunua, hiyo shamba
Daktari we yako sasa ni nzito.
Kama mimi ni mtu wa biashara mwenye ako na taaluma.
huyo mwanamke ndo anakaa huko.
Huyo mwanamke ndiye ako huko.
Ndo anakaa huko.
Daktari, sasa tufanye hivi, si huyo mwanamke basi akuje.
Haina shida, mimi nikiwa hapa lazima atakuja hapa.
Kimberly. Si anakuja na mimi natoka.
You don't want to see that lady?
I want to see.
Huyo mwenye nyinyi wote mnamjua.
So pia wewe unamjua?
Leo atakuwa on my side Gavin.
Si anakuja tu na mimi natoka.
Oh, so kuna yeye, si ndio?
Hapana, yeye mimi akikuja si mimi natoka sababu mimi si
Kuna yeye. Hautoki, daktari, leta huyo mwanamke.
All right.
Mama Gavin, ulikuwa unajua Baba Kimberly ako na mtu mwingine?
Tunachanganya Gavin. Gavin
Ah, mimi sijui.
Eh?
Sijawahi jua.
Eh.
Akikuja mimi natoka.
Ujuaje na bibi ya mtoto yako?
Bibi ya mtoto wangu mgani?
Si hujasikia daktari?
No, Dad, that is not a wife to Gavin. Wanasema the lady has a relationship with my dad.
Girlfriend.
With the
Si daktari amesema hata Gavin anajua huyo msichana.
Yaani
Sasa mzee,
Hajasema they are in a relationship.
mnataka kuniambia
nakuuliza, marafiki za kijana yako utawajua wote? Si pengine ule tu ameletwa tu kwa
Let's not argue.
Na wale ile ine ulikuwa anasema uliwajua wote.
macho. Mimi sikuwajua, niliwajua siku hiyo.
Tena unaruka. Jay, turudi kwa daktari.
we biashara zangu zote,
Daktari, we want that lady.
Ine
biashara zangu zote
We want that lady
unajua?
unazijua mahali ziko.
akuje.
Biashara zangu zote unajua mahali ziko.
Mnachanganya Gavin hapa.
Sijui.
We want that lady.
Sijui.
You people, you are confusing
Yako
You keep on
Gavin. We want that lady.
sijui.
touching everybody. You keep on touching everybody.
Gavin is confused. No, my brother is confused.
Unataja huyu.
He wants to know who that lady is. Si unataka kujua?
So bro, okay, wewe kuna mtu mwenye unajua na baba yako anamjua?
Hapo ndo na I'm going to
You see, he's confused.
Eh.
sielewi hapo.
Okay, sasa daktari.
Hata mimi nahurumia Gavin sasa.
Sasa Gavin, hata Gavin angemjua.
Wewe wangejua vitu zangu watu wangu.
Hebu kidogo. Ati unasema?
Wacha tusikize.
Hiyo maneno kama singeongea hapa Gavin angejua. Ni vyema sana nimeyaleta kama si hiyo title deed yenye huyu mzee amekataa kurejesha. Hata Gavin angejua maneno kama hiyo. Sasa nilikuwa nataka huyu msichana akuja hapa mwenyewe awaambie kwa mdomo wake vile wanahusiana na
Yes.
Kuja tu na mimi natoka.
He's
wanajuana kivipi na
Kwani unamjua?
coming, you're not going anywhere.
Gavin na vile wamehusiana
Unatoka unamjua.
Anasema hana title deed yake.
kimapenzi na Baba Kimberly kwa muda mgani.
Kuja tu na mimi natoka.
Mwenyewe atawaeleza. Mimi hata hiyo wakati mimi sitakuwa, maana kuna watu nitakuwa nimeenda kushughulikia.
Ngoja. Mnajaribu kunigonga tena na watoto wangu, mnataka tukosane. Hatukosani ng'o. Ng'o.
Mimi unajua mzae.
Huyo msichana tu akuje tu hivi na mimi natoka, nawachia hapa mahali.
Hey.
Sasa kile kitu ambacho utafanya Baba Kimberly,
1 times 2 plus 3.
Baba Kimberly, Baba Kimberly, hakuna mahali ambapo utaenda.
Hey. Hiyo yenyu ni kali.
Mimi hakuna mahali ambapo utaenda. Mimi nikishasema kitu nishasema. Sasa mimi nilikuwa naomba nifanye shughuli yangu, huyo msichana akuja hapa ili mujadili, kisha baada ya hapo tuweze kujua kama atarejesha hiyo title deed.
So mtanifunga hapa.
Unajua jina yake huyo msichana?
Usijali, mwenyewe anakuja. Atakuja hapa mwenyewe. Mimi sitaki kukuambia saa hii.
Ni msichana ama mama?
Ni msichana. Ni msichana.
Ish.
Umemwambia nini?
Anamuuliza kama anajua jina lake.
Mimi sitaki kusema saa hii.
Utaita msichana hawa wawili wanasema
Sitaki apigwe na butwa saa hii kabla ya msichana hajafika.
Daktari, huyo msichana akuje tu hapa.
Nijue jina yake na simjui, nitajua jina yake aje.
mkiona yeye mtaona lako.
Saa hii tena umesema umjui.
Si umesema tena umjui?
Na akikuja,
Msichana wa Kimberly. Kimberly, kila kitu kitarejeshwa na natumai huyo msichana akifika hapa
Yes. Yes.
Kimberly na wewe.
tutajua kama tunarejesha, tutapata hiyo title deed nyingine.
Daktari, hii ni msimu wako tu.
Ndio niweze kuondoka hapa.
Hii ni msimu wako.
Asante.
Dunia ni duara, duara dufu.
Sawa.
Duara dufu ama mviringo, mviringo.
Is that the shape of the earth?
Ona.
Duara dufu of all the nini, of all the shapes.
Utazunguka ujipate pale katikati.
Utanitafuta kama baba yako.
Sasa mama tena unajua kitu yenye inanishtua, lakini ni kama mama anamjua.
Duara dufu na mviringo ni the same thing.
Mbona anakaa ni kama ako sawa.
Mimi simjui.
Mama hamjui.
Anajua si ni girlfriend ya mtoto yake.
Simjui.
Hata leo acha nimtete. Mama hamjui, hata anashangaa 1 times 3. Mama hamjui. Mwenye anamjua inasemekana ni my bro, na bro hata anashangaa huyo ni nani.
Na brother.
Na dad ndio anasema anamjua mara hamjui. Daktari, leta huyo msichana.
Acha anakuja.
Anakuja. Mimi nishafanya kazi yangu.
Ni sawa.
Najua anakuja sasa hivi. Mtakapo jadili chochote kitakachotokea mnihusishe,
Drama after drama, my God.
Utanifunza hii kazi yako.
mtaniambia. Asante. Iwapo I mean, kama iwapo atakubali kurejesha hiyo title deed, maana ni yeye alifanya tu kupewa. Hata hiyo title deed niko na uhakika hata hajabadilisha Majina ndio walikuwa wanataka kuanza process. Sasa iwapo atakubaliana na nyinyi kurejesha ni sawa. Iwapo atakubaliana ndio mtaniita.
Sawa sawa daktari. Sawa sawa, asante. Wacha tumungoje. Asante sana, kazi yenye unafanya daktari ni safi sana.
Asante, mimi nataka kufika mahali kidogo kwanza. Kuna mtu anahitaji kushughulikia ndo nitarudi iwapo kutakuwa na tatizo.
Dunia nayo
Ni sawa sawa.